Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa chaneli yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni chaneli yako pendelevu TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia ukanda wa maziwa makuu, kama vile habari za kimataifa. Lakini kabla ya yote tunaomba mtuwe radhi kwa sababu sauti si morwa kabisa, na hiyo ni kutokana na homa. Kilicho cha muhimu ni kusikiliza habari na umuhimu wa taarifa za leo. Pigo kubwa kwa jeshi la Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa jeshi la taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wa operesheni za kivita Sokola ya kwanza au Safisha ya kwanza upande wake wa kaskazini kuu, Luteni Kanali Mak Hazukay, imefichuliwa kwamba vikosi vya wasomi wa FARDC viliweza kuangusha ndege 6 zisizo na rubani siku ya Jumatano ya tarehe Disemba 25, ambayo ilikuwa ni siku kuu ya Christmas inayofahamika kama vile Noeli kwa wengi. Ndege hizo aina ya kamikaze ziliweza kuangushwa na vikosi vya wasomi wa FARDC mnamo saa za alasiri baada ya saa 6 za mchana. Habari kutoka vyanzo vya kijeshi zatokeza kwamba ni dhahiri ndege hizo zisizo na rubani 6 za kamikaze ambazo ziliweza kuangushwa ni ndege za kikosi maalum cha jeshi la Rwanda, nazo ziliangushwa kwenye anga ya eneo la Mambasa wilayani Lubero. Sehemu ya Mambasa inashikiliwa na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wasaidizi wao vijana wazalendo. Lengo na shabaha ya jeshi maalum ya Rwanda kutuma ndege hizo za kamikaze zisizokuwa na rubani ilikuwa ni kushambulia wanajeshi wa taifa kwa kutaka wao waweze kumiliki upya eneo hilo walilolipoteza. Kwa bahati yao mbaya, ndege hizo ziliweza kuangushwa. Ikumbukwe hapa kwamba jeshi la FARDC linapatikana Mambasa, sio mbali na Alimbongo, eneo linaloshikiliwa na wapiganaji wa M23 na washirika wao RDF, jeshi la Rwanda. Na kwa sasa sehemu kunakoendeshwa mapambano ni katikati ya Mambasa kwenyewe na Alimbongo, huko vikosi vya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vikiwa na shauku kubwa ya kuingia Alimbongo kwa ajili ya kudhibiti upya eneo hilo la kimkakati kivita. Wakati hayo yakiwa hivyo, duru hizo hizo za kijeshi upande wa FARDC zasema taarifa zilizokusanywa kwenye mstari wa mbele wa mapambano, pia habari kutoka kwa wale mateka waliokamatwa Mambasa. Taarifa zinathibitisha kuwa jeshi la Rwanda limeweza kuwatuma vijana wengi wa Kikongomani wanaovalia sare za kijeshi na silaha, wakiwatia mbele kwenye mstari wa vita, wakiwatumia kama vile ngao zao wakati wa mapigano. Hayo yanashuhudiwa kwenye vijiji vyote vinavyoikaliwa na M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF. Imeangaziwa pia kwamba adui wanajificha na silaha zao ndani ya makanisa, hata shuleni, kama vile ndani ya hospitali, jambo ambalo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa kama vile haki za kibinadamu. Kutokana na hali hiyo, FARDC linawataka raia waliokamatwa na kuwekwa mbele kama vile ngao za kivita na adui waweze kujisalimisha na silaha zao kwa ajili ya kuwaajiri. Vivyo hivyo, mwito unatolewa kwa wakaaji wa vijiji vinavyoikaliwa na adui waweze kuondoka sehemu wanakokaa, waende mbali kabisa na sehemu ambazo zinalengwa na makombora ya FARDC wanaojitahidi ili waweze kudhibiti upya maeneo yote waliopoteza kwa siku zilizopita, amesema Luteni Kanali Mak Hazukay ambaye ndiye msemaji wa operesheni za kivita maeneo ya kaskazini kuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Mwisho wa habari zetu mapema Alhamisi hii ya tarehe Disemba 26 mwaka huu wa 2024. Mimi ni Msekedide ambaye nakuomba mniwe radhi Kwa sauti isiyokuwa murwa kabisa, nayo ni kutokana na homa. Na hii ni channel yako pendelevu Kuna Nini News. Endelea kuipenda channel yako hii kwa kusubscribe au kujiabone kwa wewe ambaye bado haujafanya hivyo. Usikose vile vile kulike, kucomment na kushare, yaani kupartager kwa wengine. Hii ni mchango mkubwa sana wako kwetu. Hiyo itatupatia nguvu ili baadaye tuje kwa kishindo zaidi. Basi asante kwa kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.